Nayo. Barua hiyo mkurugenzi alimwandikia akitaka nini? Yaani nakwenda na maswali madogo yatakayokwenda kuleta tija ya swali. Anasema tafadhali rejea barua yako ya yenye kumbukumbu namba KBC E/ED 40/13. Manake asili ya barua hii ni asili ya barua iliyomwandikia. Tunafanana.
Tuko pamoja.
Sasa sina sababu ya kuendelea kutaka kujua aliandikiwa nini, ndio maana akajibu barua hii. Na kwenda kwenye malengo ya majibu anayotoa injinia. Injinia anamwambia nashauri, wakati tunataka kwenda kutanua barabara hii, anzeni kutafuta eneo la nini. Ushauri huo timu yetu ya CMT iliyo chini ya mkurugenzi Imara wameutekeleza kwa kiwango gani kutuletea sisi ambao ndio tunamiliki stendi? Mimi huwa nasema vitu vidogo vidogo uviangalie sana wakati unataka kushughulika na mtu fulani. Angalia uwezo wa unayetaka kushughulika naye, angalia uwezo wa namna unaona unaweza kutaka kumzunguka. Anasema hivi, ofisi ya meneja wakala wa barabara mkoa wa Pwani imepokea malalamiko kutoka kampuni ya Vodacom. Maana yake malalamiko ya huyu mtu wa TANROADS, maana yake asingeweza kumwambia mkurugenzi kama mkurugenzi asingemwandikia barua yake ya tarehe hiyo aliyoitaja. Watu makini sana. Kuwa dogo hivyo limesababisha msongamano mkubwa pindi magari, kwa sababu ya eneo lile kuwa dogo, msongamano wa magari unayopita barabara kubwa, eneo lile linapitia. Ukishuka polisi kuja hapa panapitia, kuna msongamano wa magari. Ni hoja yenye mashiko kwamba pale panatetea kwa sababu ya stendi iliyo pembeni. Anasema sababu ya tatu, barabara ya Morogoro ipo kwenye mpango wa kupanuliwa njia 8, hivyo eneo lote la hifadhi ya barabara katika kituo hicho litatumika. Maanake kwenye mpango wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna barabara 8 kutoka maili 1 zitakwenda mpaka zinafika Chalinze. Huo ndio mpango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Wakati barabara inavunjwa kabla ya rais wa awamu ya 5 na kabla ya rais wa awamu ya 6, rais wa awamu ya 4 aliwahi kutoa tamko juu ya matumizi ya barabara kwa wananchi kama hakuna matumizi sahihi ya wakati husika. Eneo la 4 linasema kutokana na kituo hicho cha daladala kuwepo kwenye hifadhi ya barabara kunahatarisha usalama wa watumiaji kwenye wengine wa barabara hiyo. Ina ukweli, na hii ni katika mazingira ya msongamano, hiyo inaweza ikawa ni sababu. Pia kutokana na mwendo mdogo ndio ile ya kutokea kushindilia. Lakini lingine lililofanya watu waandikie, wanatuambia hivi, mwisho, uchafu mwingi umekuwa ukitupwa kwenye mifereji ya barabara ya Tanga. Sasa nini nitaka niseme? Mnisamehe sana wataalamu, ninapozungumza siku zote kwamba ushauri unakwenda theluthi moja zaidi ya shida iliyopo ni kwenye mambo madogo kama haya. Nilitegemea baada ya barua hii, kwa sababu niwaulize, barua hii ilivyo na mahusiano ambayo imeleta taharuki kwa wananchi ya kwenda kwa Mama Salimini inafanana? Wananchi wote wa jimbo la Kibaha vijijini wakiwemo katika mji wa Mlandizi wanataharuki kana kwamba kuna nguvu fulani inasukumwa kwa ushauri uliotolewa na injinia ambaye ni mtumishi wa serikali. Baada ya ushauri wake, wataalamu tunayewategemea kwenye halmashauri hii, mnakuja na suluhisho lipi la ushauri aliyetoa? Suluhisho ni kurejea kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Ndio suluhisho. Ninachoamini mimi, imeonekana barua iende ili itengenezwe nguvu ya kurudi kwa Mama Salimini ili tuondoe tatizo lililopo la kimkataba. Ndio mafikra mimi kama kiongozi naona. Yaani hizo ndio fikra za mimi kiongozi naona kwamba inawezekana kuna pressure fulani inayotaka kwenda kukinga kitu fulani, na vile vitu vipo kisheria, ni utaratibu wa kuweka kwenye sheria. Baya zaidi nilisema nilipokuwa nimetoka Dodoma, jamani, kama kuna mambo kama haya, kama mtakumbuka, mlikuwepo madiwani, walikuwepo wenye vitu wa vijiji na mamlaka, walikuwepo wataalamu. Nikasema hii hoja mnayoendelea kujengea kama vile kuna shida, Ilishawahi kuja kwenye utaratibu ili tuone tunaamua nini? Sijui kama naeleweka wajumbe wenzangu. Na hoja pale ni ndogo. Baada ya kupokea nilitegemea timu ya wataalamu ikae iingize kwenye procedure sasa, jamani tuna hili. Kabla halijafanyika hilo tayari wananchi wamepewa taarifa, wanaambiwa waende. Kunatokea gomvi, manake inataka tuonekane sisi hatuwezi kuwashughulikia Watanzania wetu. Mimi hapana. Mimi hapana. Na hata Chama cha Mapinduzi, leo hii ukitoka hapa kuelekea Dar es Salaam, Mbezi yote wanauza mitumba. Kariakoo yote barabara imefungwa. Kwa sababu ya busara ya viongozi waliopo eneo husika. Tunashindwaje kutumia busara? Lakini niwakumbushe wajumbe, tulipokuwa tumesimama hapo, mwenyekiti mzee Kidu alikuwa mwenyekiti wa kitongoji kile. Kabla hatujaanzisha stendi tumepeleka pale milioni 50 ambao wamefanya kazi wao TANROADS, walipokea ya nini? Walipokea ya nini? Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri mkipita leo mnaona upande wa pili kuna rangi nyekundu, kuna kifusi kimefukiwa. Kulikuwa na mashimo, mnakumbuka? Niliporudi Dodoma kipindi fulani nilifanya kikao na wataalamu. Katibu ningejua ningemwambia aje na ile tarehe. Na baadhi ya watu tulikuwa nao kwenye kikao nilifanyia kule ukumbi wa kwenye ofisi ya mzee Maulidi kule ofisi ya kata ya Janga. Niliwaita wale watu wa TANROADS. Ni wasikivu, niliwaambia jamani, hivi nyinyi hamuoni kama sisi watu wa mjini kama hamjafanya ukarabati pembeni tunaongeza msongamano Mlandizi? Kwa nini msijaze kifusi kule tupite kule sisi wa mjini, hapa ziendelee barabara za highway? Wamefanya hawajafanya? Niulize, baada ya barua hiyo CMT ilishawahi kukaa na wale watu kudiscuss namna watakapoondoa tatizo lililopo? Haipendezi kuulizana maswali magumu kwenye vikao vigumu, lakini inanionyesha ni namna gani tunapokea ushauri mwepesi. Na ushauri unapokuwa mwepesi ndio unayesababisha watu wafike kwenye maamuzi ya kugongana, na watu wakigongana hakuna kutawalika katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, sizuii mchakato wa kuendelea kujua stendi ya Mama Salimini inatakaje, lakini naomba nipokee nikutane na huyo meneja wa TANROADS. Mimi na yeye kwa kushirikiana na ninyi tusaidiane mbadala wa jambo hili. Sio kama nataka nilazimishe tukae pale, kwa sababu mawazo nilio nayo na mawazo nayoamini wanayo madiwani ni kuifanya Mlandizi kuwa zaidi ya hivi ilivyo leo, lakini hatuwezi kuifanya kuwa hivi ilivyo kwa migogoro. Kwa Mama Salimini kuna mgogoro mkubwa, lakini nani ajui kama Mheshimiwa DC amepokea taarifa ya kushughulikia ule mgogoro? Niliwahi kuja na wazo nikawaambia hapa mkurugenzi na watu, mimi ninachotaka kuambieni, hii tume ya mkuu wa wilaya ifuatilie hili jambo kule, taarifa yake itupe sababu ya kukaa mezani na huyu ambaye tunaingia naye mikataba. Tuishauri serikali kuu, ikiwezekana hiyo hela kama ipo tumnunue, kwani serikali ikitaka kutoa eneo anakatazwa? Watu wametoa eneo pale, wameweka uwanja wa ndege Dar es Salaam, watu wametoa Dodoma, wanataka kujenga uwanja wa ndege. Serikali ina mamlaka ya kutoa ardhi ya Tanzania yote kwa fidia. Mawazo yako wapi hayo ili tuyafanyie kazi? Hayo mawazo yako wapi ili tuone tunafanya nini juu ya yule mama asipoteze haki yake? Kwa sababu nani haoni kama kweli yule mama pale amewekeza? Lakini hivi tuvutane au tukae tutafute suluhisho? Sijui kama naeleweka, kwa sababu nauliza maswali mengi, lakini nataka nioneshe ni kwa upana wa kiasi gani tunadili na jambo dogo kwa kutumia nguvu kubwa ambayo haina sababu. Lakini niliwahi kusema siku moja, kama jambo limetushinda sisi watu wa halmashauri, kama jambo limetushinda serikali, chama chenye serikali yake hawapo. Hivi kuna mtu hapa mkubwa kuliko, kuna engineer hapa mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi? Hivi hii hoja aliyoandika huko, hii sababu alizotoa hizi mbele ya huyu mwenyekiti wa chama chetu na katibu, hizi zina nafasi hizi? Hizi zina sababu hizi zina ni kesi hii. Lakini hebu niulize, kama tunashughulikia matatizo makubwa, tunatumika sisi kama wanasiasa kuiomba serikali itekeleze, inakuwaje kwenye hii kama wao wanaona ugumu wasilete hapa ili tuchukue wanasiasa twende naye? Tumeishi na mgogoro wa ardhi wa Mohamed Enterprise miaka mingapi? Juzi hakuja kutoa eka 500 waziri. Tunashindaje kumpata waziri wa usafirishaji, waziri wa miundombinu, kukaa naye chini kujua tunamalizaje tatizo hili? Kwenye swala la stendi na kwenye swala la maendeleo ya Mlandizi kuna njia nyingi za kufanya nikaisha. Labda niwape mfano mmoja na mwenyekiti, naomba nitumie nafasi kidogo. Naomba niwaambie, sisi tunaidai serikali, na juzi mmemsikia waziri mkuu, tunaidai serikali bilioni ngapi? Bilioni 3.
Hivi kama tungekaa chini tunakuja na mawazo kwamba bwana, sisi tuna kesi ya stendi, msitulipe sisi, waambieni hawa kitu chao tutengenezie chini, tushushe stendi, punguzeni kwenye bilioni 3. Haiwezi kutumia mawazo madogo kufanya mambo makubwa. Kuna tunatumia mawazo madogo kufanya mambo mengi yenye maana. Hivyo nafikiri twende mezani kwa waziri mkuu, tuna mabwana katika bilioni 3 zetu sisi, waambie hawa watu wako wa Jack Mackenzie hapo, punguzeni, yeye serikali mtajuana wenyewe, wachukue hiyo mitambo na kifusi turekebisheni chini, tupige hesabu, tumieni bilioni 1, alafu bilioni 2 tufanyeni taratibu, tulipe kuendelea kumdai kipi kibaya. Mbona mawazo yetu tunaacha kama yamekuwa dormant wakati tunaweza kufikiria? Hiyo uongozi ni kazi sana eh. Sasa mwenyekiti, kama kuna kujifunga pingu, kama kuna kujifunga panga kengele, naomba kopi ya barua hii ya katibu wangu. Mimi na dada yangu tutaanza na utaratibu tunayojua. Sioni hata sababu moja hapa ya kuendelea kutetea serikali. Sioni hata sowekwa, sioni. Na wakati huo mnamkabidhi katibu wangu hii kopi, mumkabidhi na barua hii ya tarehe 10 na ngapi iliyoandikwa tarehe 30 mwezi wa 5 ya mkurugenzi, nayo akabidhiwe niisome nijue aliandika nini. Kwa sababu iko kwenye faili kama mlivyoileta hii hapa. Kabla sijaondoka mkuu hapa, nitachelewa kutoa gari pale chini mpaka katibu wangu apewe kopi, apewe na kopi ya barua ya tarehe 30. Nijue kiliandikwa nini. Sitaogopa kusema kwa sababu mimi ndio mbunge wa jimbo hili. Jamani, maana ya kuwepo itakuwa haipo. Niwape mfano mmoja, tumezozana, tumevutana muda mrefu juu ya habari ya soko pale chini. Kesho umeaje hapo? Hivi nyie mnafikiri ubunge mchezo? Mimi nawaomba sana wataalamu, msitake nifanye mimi nikaonekana kama labda nataka niwaendeshe. Msitake kuanza kusema kwamba huyu kijana anaona kifaa kama anajua, ila sitakubali mawazo yangu yawe mfu wakati naona njia za kupita. Nilipotoka kuapishwa nilikuja hapa nilikaa kikao na wataalamu, niliwaambia ninaomba tusaidiane. Ninachotaka kusaidiana ni kutoa mawazo yenu kwa taaluma zenu. Hivi hapa kuna kesi hapa. Alafu anaanza sentence, yani haitaki shule kubwa, anaanza rejea barua yako tarehe fulani. Hivi wasangeandika huyu angeandika hivi. Mbona mnatuchokoza tufanye kitu ambacho sio sawa sawa? Na mimi nawaomba niwaambie madiwani, tukijumba tukazubaa tutachezewa shauri. Kuna mifano mingi mwenyekiti, naona bora nimalizie tu hapa. Tumerudishiwa, kuna eka 50 hapa. Hizi eka mimi najua, niko mtendaji kata. Hizi eka zilikuwa 70 hapa. Nimesema muda mrefu, tafuteni namna hapa ni mjini, tengenezeni miradi mikubwa iliyo hapa. Pimeni hapa katika mazingira yaliyo sawa ili tufanane na jengo hili. Sisi tumefika wapi sasa? Tunapima viwanja kule sijui wapi kule. Tunahangaika wateja, wala hatufikirii kusaidiana. Yaani tuko dormant, hatufikirii kusaidiana. Watumishi hapo wanastaafu hawana hapa kuishi. Leo wanasimamia viwanja vinauzwa kule. Kwani tusikae kitako tukajua tunakopeshanaje tununue wote? Yaani mimi nategemea CMT mje na mawazo yenye tija yatakayoamsha hili je baraza tutembee. Mbunge wenu niko tayari kuvaa kengele kwenda kokote. Mnashindwa nini? Mmenipigia simu hapa eka 4,000 kwa waziri mkuu. Sikusema. Hatukupewa. Hivi vitu vidogo vidogo tunajaribu. Yaani nataka niwaambieni sasa leo, niwaambie, niwafungulie rasmi leo. Inawezekana kuna mchezo mchafu unaendelea katika jambo hili. Kwa sababu mimi sijakataa, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa MC wa kuzindua stendi ya Mama Salimini. Sijakataa kwamba utaratibu haujafanywa juu ya ile stendi, ila nakataa yanayotaka kuendelea kumaliza mgogoro hayafanani na uzito wa mgogoro ulivyo.
Macho Media, thamani kwa wote.